Na sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tunavyoishi katika ulimwengu huu, uraia wetu hauko hapa. Uraia wetu uko wapi jamani? Mbinguni. Na kutoka huko tunamtazamia Kristo. Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Nasema wenyeji wetu, kisoma kwa Kiingereza na lugha nyingine nasema our citizenship. Uraia wetu hauko hapa. Uraia wetu uko wapi? Mbinguni. Na kutoka huko tunamtazamia Kristo atakayekuja. Na atakapokuja, jambo la kwanza ni kubadili mwili wetu huu wa unyonge uweze kufanana na yeye. Na nilipokuwa nikianza nilisema hivi, haya yote ambayo tunahangaika nayo ni ya muda tu, yanapita. Miili yetu hii imekuwa na hasara sana. Na hata kama tukijitahidi kuifanya iwe vizuri, bado madhara ya dhambi ni makubwa. Na hii inatuonyesha kwamba uraia wetu hauko hapa. Niwatie moyo ndugu zangu, tunaposafiri katika maisha ya ulimwengu huu, usisahau tunapita hapa duniani. Uraia wetu hauko hapa. Uraia wetu uko mbinguni. Na kutoka huko tunamtazamia Kristo.